Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube, na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Majina yangu naitwa Amon Mandele, na channel yangu ya YouTube, kwa wale ambao wanapenda kufuatilia channel ya YouTube, jina la channel yangu ni Amon Mandele, Amon Mandele, Amon Mandele. Na leo tutakwenda kuangalia jinsi ya kumfanya adui wako kuwa rafiki. Hatuhitaji kutengeneza maadui wengi, tunahitaji kutengeneza marafiki. Sasa kuna namna ya kimungu ya kuwafanya maadui zetu kuwa marafiki zetu. Namna za kimungu. Nakumbuka kwamba namna za kimungu zina ufanisi wa hali ya juu. Shida ni pale ambapo tunafanya namna zetu wenyewe, na ndivyo ambavyo tunashindwa kwenye maeneo mengi. Tunashindwa kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo tutajifunza jinsi ya kuwafanya maadui zetu kuwa marafiki zetu. Mwingine atasema inawezekana. Ndiyo, inawezekana. Ndiyo, inawezekana. Tuna uwezo wa kuwafanya maadui zetu kuwa marafiki zetu. Tuna uwezo wa kuwafanya maadui zetu kuwa marafiki zetu. Inawezekana. Inawezekana. Mithali 24, 24, 29. Mithali 24, 29 nasema, usiseme nitamtenda kama alivyonitenda mimi, nitamlipa huyo sawasawa na tendo lake. Sasa anasema usiseme nitamtenda kama alivyonitenda mimi, nitamlipa mtu huyo sawasawa na tendo lake. Sawasawa na tendo lake. Sawasawa na tendo lake. Kumbuka tunajifunza jinsi ya kumfanya adui wako kuwa rafiki yako. Sasa namna gani unaweza kumfanya adui wako kuwa rafiki yako? Namna gani? Ni rahisi tu. Unachotakiwa kufanya ili kumfanya adui wako awe rafiki yako ni kuto kumtendea yale anayokutendea. Ni kuto kumtendea yale yanayokutendea. Ni kuto kumtendea yale anayokutendea. Kwa hiyo Mithali hiyo 24:29 inasema usiseme nitamtenda kama alivyonitenda mimi, nitamlipa mtu huyo sawa sawa na tendo lake. Anasema usiseme hivi. Usiseme hivi. Lakini kuna watu wangapi ambao wakitukanwa wanatukana, wakifanyiwa ubaya na wenyewe wanawafanyia ubaya. Na ndio maana wanapofanya hivyo ule uadui unakuwa ni wa kudumu. Ule uadui unakuwa ni wa kudumu. Lakini Mungu anataka tufanye nini? Anatutaka wale ambao wanatutendea mambo mabaya sisi tusiwafanyie kama ambavyo wao wanatufanyia. Amesema usiseme kwamba nitamtenda kama alivyonitenda mimi. Tunahitaji kuushinda ubaya kwa wema. Lakini watu wachache sana ambao wakifanyiwa ubaya wanaweza kuwafanyia hao waliofanyia ubaya wema. Watu wengi bado wako kwenye torati ya jino kwa jino, ubaya kwa ubaya, unyama kwa unyama, unyama kwa unyama. Na matokeo yake wanakuwa ni maadui wa kudumu. Lakini Mungu anatueleza siku hii ya leo kwamba kama tunataka kuwafanya maadui zetu kuwa marafiki zetu, tusiwafanyie kama wanavyotufanyia wao, tusiwatendee yale ambayo wanatutendea. Kwa Mungu anasema usiseme nitamlipa huyo sawa sawa na tendo lake. Usifanye kama anavyokufanyia wewe. Usimtende kama anavyokutendea wewe. Unapofanya hivyo utamfanya huyo adui wako kuwa rafiki yako. Utamfanya huyo adui wako kuwa rafiki yako. Hizi ni kanuni za kiroho. Ni kanuni za kiroho ambazo tukizifuata lazima zitoe matokeo. Lazima zitoe matokeo. Lazima zitoe matokeo. Njia pekee ya kumfanya adui wako kuwa rafiki yako ni kuto kumfanyia yale ambayo anakufanyia. Ni kuto kumtendea yale ambayo anakutendea. Haijalishi amekufanyia unyama mkubwa namna gani. Haijalishi amekufanyia ubaya mkubwa namna gani. Usimfanyie kama yeye alivyokufanyia. Usimfanyie kama yeye alivyokufanyia. Usimfanyie kama yeye alivyokufanyia. Warumi 12:20, Warumi 12:20 anasema kwamba lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hayo utampalia makaa ya moto kichwani pake. 21 anasema kwamba Usishindwe ubaya, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Hizi ni kanuni za kiroho. Unapomwona adui wako ana njaa, mtu aliyekufanyia unyama ana shida, msaidie, msaidie. Na anasema kwamba unapofanya hivyo utakuwa unampalia makaa kwenye kichwa chake. Kuna nani ambayo niwahi posti kwenye channel yangu ya YouTube kwamba namna gani ambavyo unaweza ukamtesa adui wako. Kama unataka adui wako ateseke, sio kwa kumfanyia ambavyo amekufanyia. Amekufanyia unyama, wewe mfanyie wema. Amekufanyia ubaya, wewe mfanyie mema. Anasema tunatakiwa kuushinda ubaya kwa wema. Narudia tena, hizi ni kanuni za kiroho. Ni rahisi sana kumfanya adui yako kuwa rafiki yako. Watu wengi tumewafanya wameendelea kuwa na tabia hizo mbaya, wameendelea kuumiza na watu wengine kwa sababu tuko kwenye kanuni zile za jino kwa jino, ubaya kwa ubaya, unyama kwa unyama. Mungu aseme hivyo. Mungu anatutaka tuushinde ubaya kwa wema. Mungu anataka adui wetu anapokuwa kwenye shida tumsaidie. Mungu anataka adui yetu anapopitia changamoto tumsaidie. Anasema adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Maana unapofanya hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pako. Wewe nenda kajaribu, nenda kajaribu. Kama unataka kumpa adui wako wakati mgumu, akufanyie unyama alafu wewe umfanyie mema. Akufanyie ubaya alafu wewe umfanyie mazuri. Akufanyie mazuri. Utampa wakati mgumu. Utampa wakati mgumu. Na ni rahisi sana huyo adui akageuka kuwa rafiki yako mkubwa. Kosa tunalolifanya ni kufanya ubaya kwa ubaya, ni kufanya unyama kwa unyama, ndilo kosa ambalo tunalifanya. Na kwa sababu hiyo tunafanya watu wengi wanakuwa maadui zetu wa kudumu. Lakini ni rahisi kumfanya adui wako, haijalishi huyo adui yako ni mkubwa kiasi gani, haijalishi huyo mtu anakuchukia kiasi gani, inawezekana kabisa kumfanya huyo mtu awe rafiki yako. Lakini pia kuna faida nyingine kubwa sana ya kuto kufanya sawasawa na adui yako anachokutendea. Mungu atakuwa upande wako, Mungu atakutetea, Mungu atapigana, atapigana kwa niaba yako, atapigana kwa niaba yako. Kwa tunapomfanyia mtu sawasawa na alivyotufanyia, Mungu anakaa pembeni, hatakuwa upande wetu na wala hatakuwa upande wa huyo adui wako. Kama nataka Mungu asimame mwenyewe akutetee, na ndio maana Biblia inasema kwamba kisasi ni cha Bwana. Kisasi ni cha Bwana. Wewe unahitaji kutoa kisasi. Ni kweli amekufanyia unyama, ni kweli amekufanyia ubaya, lakini Mungu anakutaka wewe ufanye nini? Wewe anakutaka wewe usimame kwenye upande wa wema. Amekufanyia ubaya, wewe ufanyie mema. Amekufanyia unyama, wewe usimfanyie unyama. Amekutukana, wewe usimtukane. Amekusema vibaya, wewe usimseme mbaya. Sasa tunatakiwa kuushinda ubaya kwa wema. Hizi ni kanuni za kiroho. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kumbuka tupo hapa duniani sio kwa ajili ya kutengeneza maadui. Tunahitaji kutengeneza marafiki wengi kuliko maadui. Tunahitaji kutengeneza marafiki wengi kuliko maadui. Huyo jirani yako ambaye anakunenea mabaya kila siku, kuna sababu na wewe kumnenea mabaya. Huyo jirani yako ambaye anakufanyia unyama kila siku, kama unataka kumfanya kuwa rafiki yako, wewe mfanyie mema. Wewe mfanyie mema. Wewe mfanyie mema. Jaribu, nimesema kwamba jaribu kufanya hivyo, alafu utaona kitakachotokea kwa huyo mtu. Njia pekee ya kumsaidia huyo mtu ambaye anakuwazia mabaya kila siku, anakunenea mabaya kila siku, anakufanyia unyama kila siku, wewe mtendee mema. Utakapofanya hivyo, utamuokoa, utamsaidia kubadilika, utamfanya asiendelee na hiyo tabia yake mbaya. Kwa sababu Biblia inasema kwamba unapofanya hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake, unamkalia makaa ya moto kichwani pake. Kichwani pake atajisikia hatua, alafu atabadilika. Alafu atabadilika na kuwa mtu mzuri kwako. Atabadilika na kuwa rafiki yako mzuri kwako. Sio ujinga mtu anapokufanyia ubaya wewe ukamfanyia mema. Sio ujinga unapomsaidia adui wako anapopitia kwenye changamoto. Ni hekima ya Mungu. Ni hekima ya Mungu aliye juu. Ni hekima ya Mungu aliye juu. Kama wewe uko smart, ninaamini kwamba utafanya kazi hii. Na huyo ambao ulikuwa na adui naye kwa muda mrefu, akiwa na shida msaidie, akipita changamoto msaidie. Unapofanya hivyo utamfanya huyo awe rafiki yako, atageuka kuwa rafiki yako, hataendelea kuwa adui wako tena, kwa sababu Wewe umesimama kwenye upande wa wema. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya yangu ya YouTube na kwa kuendelea kufuatilia. Kumbuka, usisahau kuwashirikisha watu wengine, usisahau kushare. Lakini pia ili endelee kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Na kama una comment pia usisahau kutoa comment. Mungu akubariki sana, ushinde ubaya kwa wema. Adui wako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Unapofanya hivyo unampalia makaa ya moto na utamfanya kuwa rafiki yako, utamfanya kuwa rafiki yako mkubwa. Huyo ambaye alikuwa adui wako mkubwa anaweza kuwa rafiki yako mkubwa kama ukifanya haya ambayo nimekufundisha kwenye mafundisho haya. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Jitahidi kutengeneza marafiki wengi kuliko kutengeneza maadui wengi. Katika jina la Yesu, Mungu akubariki.